Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso, ambaye pia ni waziri mwenyeji wa umoja wa nchi tatu zinazonufaika na mto Ruvuma, Tanzania, Malawi na Mozambique, ameongoza mkutano wa hafla ya utiaji saini hati ya makubaliano ya usimamizi na uendelezaji wa rasilimali za maji za mto Ruvuma kwa nchi za Tanzania, Malawi na Msumbiji. Mkutano huu umehudhuriwa na waheshimiwa wa maji wa nchi hizi tatu, ambapo Waziri wa Maji wa Tanzania Mheshimiwa Jumaa Aweso na Mheshimiwa Abida Sadiq Mia, Waziri wa Maji wa Malawi, na Mheshimiwa Carlos Mesquita, Waziri wa Maji wa Msumbiji, leo Julai 31, 2024.
Leo tumekutana kwa ajili ya hafla ya utiaji saini wa makubaliano pamoja na mashirikiano kwa ajili ya utunzaji na uendelezaji wa mto Ruvuma. Nchi yetu ya Tanzania tumekuwa na mito mingi. Sasa baadhi ya mito unakuta inapita katika baadhi ya nchi zingine. Kwa hiyo swala la ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji lazima liwe endelevu, kwa sababu tunajua umuhimu wa maji kwamba maji ni uhai, lakini tumeshuhudia mabadiliko ya tabia ya nchi yanavyoathiri mito yetu na baadhi ya vyanzo vya maji. Kwa hiyo tukasema lazima tukubaliane na lazima tushirikiane kwenye ulindaji na utunzaji wa vyanzo vyetu vya maji. Kwa hiyo hili ni jambo la pamoja, na ndio maana leo tumekutana na nchi tatu, kwa maana nchi ya Msumbiji pamoja na nchi ya Malawi na Tanzania kuungana pamoja katika ulindaji na utunzaji wa vyanzo vyetu vya maji hasa mto Ruvuma. Faida yake ni nini? Maana yake sasa huu mto Ruvuma baina ya nchi hizi zetu tutaweka macho yetu katika ulindaji na utunzaji. Kwa hiyo utakuwa na manufaa kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo katika kuhakikisha kwamba unakuwa endelevu na Watanzania waendelee kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini pia ndio tunaenda uchumi wa kati, lakini tunaenda Tanzania ya viwanda. Tutavirani vipi viwanda kama hatuna maji toshelevu na maji ya uhakika? Tumeona mkakati wa serikali juu ya kilimo cha umwagiliaji. Tutafanyaje ulimaji wa umwagiliaji kama hatuna vyanzo vya maji vya uhakika? Sisi kama Tanzania wenyewe, lakini pia tuungane na nchi zingine kuhakikisha kwamba swala la ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji linakuwa la kipaumbele.